Ambao ni bilioni 688, alafu vile vile kuna mishahara ambao ni bilioni 561, kuna mikopo ya ndani ambayo ni bilioni 276, kuna mikopo ya kimataifa ambao ni bilioni 570, vile vile kuna ushuru ambao ni trilioni 2.43. Je, ushuru huu utatoka katika sekta gani? Tumeona kwamba kuna ile VAT ambapo analenga kutafuta bilioni 472, vile vile kuna ile excise taxes projection analenga kwamba kutumia shilingi bilioni 241, alafu kuna KRA ambaye anatazamiwa kwamba aweze kukusanya bilioni 835. Itawezekana? Njia ni ipi ambayo itaweza kufanikisha masuala haya? Lakini kwanza nataka nikupeleke Kakamega ambapo mwenzangu Willy Lusige amezungumza na wakazi wa eneo lile ili kuweza kufahamu makisio yao ni yapi, matarajio yao ni yepi pia kuhusiana na bajeti hii ambayo itakuwa ikisomwa leo adhuhuri. Alafu turudi tuzungumze na wachanganuzi wetu hapa ambaye ni Abdihafidh Yaro, Victor Otieno na Steven Mwekesi kuweza kufahamu kwa kina, manake bado kuna masuala ambayo Mkenya wa kawaida anataka kufahamu. Tushaambiwa kwamba kuna zile ushuru ambazo zitatozwa labda pombe, sigara, mambo tu haya ya burudani burudani, lakini kuna mengine pia hutozwa, ni kama yapi? Labda tuende tumsikize kwanza Willy Lusige kule Kakamega anasema nini?
Leo ikiwa ni siku spesheli kwa taifa la Kenya, manake ndo siku ambayo waziri atakuwa anasoma bajeti ya mwaka huu, mwaka 2021 na mwaka 2022, bajeti ambayo inatarajiwa kuwa ya kima cha shilingi trilioni 3.31, kiasi kikubwa zaidi kuweza kushuhudiwa, manake bajeti ya mwaka uliopita kama sijakosea ilikuwa trilioni 3.1. Lakini kando na hayo 9, 10 ni kwamba wakazi wa eneo la magharibi wana matarajio tofauti tofauti, hususan kipindi hiki ambacho gharama ya maisha imekwenda juu. Kando na hayo pia bei ya mafuta imeweza kupanda, na hiki ndicho ambacho wanatarajia huenda kitaweza kuwa afueni kwao katika bajeti itakayosomwa siku ya leo.
Hii siku ya leo tunatarajia budget ya leo, sababu inasomwa leo, tunatarajia kuna vitu kadhaa kama mwananchi wa kawaida zishuke. Kitu kama mafuta ya mboga shuke bei, chakula kama unga shuke bei, sukari shuke bei, sabuni shuke bei, na tunatarajia pia mafuta ikikuja pia ishuke bei. Natumaini ndio stakeholders wamengoja budget isomwe ndio wajue watauza mafuta kwa bei gani, ndio wajue kama wamechukua ile stock yao yenye ilikuwa ya zamani watakuwa na faida, ama hii budget itapandisha mafuta juu. Tunatarajia kwa saa hii mwananchi wa kawaida kila kitu ikuwe chini, maisha irudi chini ya mwananchi wa kawaida. Hiyo ndio budget inatarajia leo. Ndio sababu tunangoja, ndio sababu niko na mtungi hapa na ngoja serikali isome budget ndio petroli iwachiliwe, sababu hata stakeholders wameshikilia petroli wakingoja budget.
Kwanza kabisa mimi nashangaa bajeti ya leo inaenda kusomwa ikiwa ni 3.3 trillion kutokana na ile ingine ilikuwa 3.1 trillion. Hizi pesa hamjui ni kubwa kiasi gani. Unajua mimi naangalia saizi tuko na uhaba wa mafuta, kuna deni fulani inafaa ilipwe. Leo hiyo acha niambie Wakenya kwamba after election unaenda kununua mkate shilingi 90. After election unga unaenda kununua shilingi 200. Yenye mnanunua 120, maisha inaenda kupanda zaidi, na ikizingatiwa kwamba this is an electioneering year. Ningependa sana serikali izidi kupunguzia Wakenya wa kawaida maisha. Unajua wao wako kwa zile kujikawia vyeo, kujipigania wao kule, wamesahau mwananchi wa kawaida. Ukiangalia mafuta ya mboga tunanunua lita moja 350, 375 lita moja, kitu ambayo haijawahi fanyika. Na 2 years ago tumekuwa tukinunua hiyo mafuta kama 10 liters nilikuwa nanunua 1200, sasa 10 liters ni more than 2000. Inatufinya sana sisi wa Kenya.
Naam.
Butali hapa tuko na Mumias Sugar hapa, sukari inapanda aje na West Kenya iko hapa Kakamega. Hizo ndio vitu naangalia tutoke kwa ile maisha ya kuangalia huyu mwananchi mwenye hao ya mwananchi wa kawaida, hao ambao wanataka kuwa the next president of this republic. Na waomba hivi, tafadhali Msikuwe mnatuambia kwamba mtatupea wheelbarrow, mtatupea shilingi 6,000. Tuangalie vile tutarudisha maisha. Hao kina mama wanaumia sana. Sasa hizi mnasema oh, serikali inakuja ni ya mama mboga, oh sijui sisi tunachunga mama mboga, mnachunga sisi maskini. Nataka kuambia sisi watu maskini tunaumia sana. Ukiangalia hata mafuta, kwanza hata Kakamega watu wa baiskeli wananifurahisha, wamepandisha bei. Mimi nashangaa baiskeli na mafuta inaingiliana wapi?
Hamna venye kitu itashuka bila transport kushuka, kwa sababu sisi hapa, sisi ni wakulima wa kila kitu. Tuko na vitu kadhaa, tuko na mahindi, tuko na miwa, lakini kuna vitu zingine zenye hatuna, kama bahari hatuna, tunatoa samaki Kisumu. Siwezi nunua Kisumu samaki hata kama imeshuka na shilingi 10 na nipepe na shilingi 800, nikuje Kakamega niwache kuongeza pei. So mimi Kenya ninaomba tu upande wa budget yenye inaenda kusomwa leo wazingatie tu upande wa transport. Transport ikiwa chini, everything itakuwa chini. Kwa sababu hata huwezi enda kupepa sukari West Kenya ukuje naye hapa na unatumia mafuta mingi alafu uuze tena bei rahisi. Ni ngumu.
Mnaposoma budget, tunaomba tafadhali mzingatie wanabodaboda because wanabodaboda wameshikilia uchumi wetu wa Kenya pahali pakubwa sana. Kitu ya kwanza nawaomba tafadhali mteremshe mafuta iende chini, ndivyo wanabodaboda waweze kufanya kazi yao kwa urahisi. Kitu ya pili tunaomba kama serikali tuache siasa ya ukabila, tuache siasa mingi, tufanyie wananchi kazi yenye wamefanya wakatupeleka huko juu. Kwa hivyo tuzingatie uchumi tafadhali. Serikali tunaomba, sisi kama SACCO hata tunapeana mikopo lakini hairudi kwa sababu uchumi imekuwa juu. Unaenda unapata mwanabodaboda amechukua pesa kidogo, haiwezi kumsaidia kununua mafuta kurudisha tena. Kwa hivyo sisi tunawaomba tafadhali msimame na wananchi na tufanye kazi pamoja. Asanteni.
Angalia sasa wanasema wanaenda kusoma budget ya 3.36 trillion. Sasa tunashindwa hiyo, na sasa wakisoma hiyo na next year na itakuwa ngapi? So sisi tunaomba tu serikali, hata tunaomba yes, lakini kitu haitafanyika. Tunaomba tu wanaposoma budget wafikirie wananchi wa chini, sababu saizi unaona wanatuomba kura. Wanapotuomba kura, wanaomba, wanatarajia tuwapigie kura tena waende watufinye kule. Nimesikia mwenzangu akisema hapa tunanunua sukari 140. Afadhali hapa Kakamega ni 140, kule Reserve ni 160 180, na tuko karibu na mashini hapa. Sasa hiyo maisha tunaelekea wapi? So kitu tunaomba serikali waangalie mwananchi wa chini, watusaidie, wapunguze bei ya vitu, wasichukulie maisha yao. Unajua hao wanapokaa katika ofisi, wako katika manyumba zao, wako na kila kitu. Sisi wananchi wa chini hatuna hiyo vitu. Hiyo vitu yenye wako nazo, hata kama ni uwezo, mtu atoe kwa mfuko wake, atumie hata mwananchi wa chini, angalau akafaidike kidogo. Saizi watu tunalia mafuta, hata tujui leo kama tutaenda nyumbani, tutakesha hapa. Sababu ya nini? Ya kupigana vita, ya kuangalia mimi ninayo, mimi sina, wanatufungia mafuta, labda siasa inaingia ndani, kitu kama hiyo. So tunaomba siasa isiingie katika maisha ya mwanadamu wa chini.
Kando na hayo, ni wazi kwamba wakazi wengi wa eneo la magharibi wanahisi huenda bajeti ya mwaka huu haitakuwa na manufaa yote kwa mwananchi wa kawaida na itaendelea kumwongezea mzigo na kuweza kupandisha joto la kiuchumi ambalo wamekuwa wanaendelea kulishuhudia katika siku za hivi karibuni, na pia hususan wakati huu ambapo gharama ya maisha imekwenda juu.
Shukran sana Willy Lusige huyo akiwa katika kaunti ya Kakamega. Je, mzigo wa uchumi kwa mwananchi wa kawaida utazidi kuongezeka, Bwana Mwekesi?
Mzigo wa uchumi.
Naam.
Unajua mzigo wa uchumi mi naona bado utaendelea. Kuna kitu nataka kusema kabla sijakupatia jibu la hilo swali. Bajeti hii ya 3.3 trillion inatengenezwa na Ukur Yatani ambaye ni waziri wa rais anayestaafu mwezi wa Agosti.
Naam.
Lakini rais anayestaafu ametoka wazi na kusema ya kwamba yeye ako na mgombeaji ambaye anamtakia mema katika uchaguzi huu.
Naam.
Kwa hivyo mapendekezo yote yatakayotolewa na Ukur Yatani, mwananchi ataweza kuyaangazia na kuweza kusema, je, huyu Uhuru Kenyatta na Ukur Yatani wananitakia mema mimi, ndio maana nisikize huyu jamaa anaitwa Raila Odinga ama sio? Kwa hivyo utabiri wangu ni kwamba kulingana na mtazamo ambao nimeutoa hapo, sidhani Ukur Yatani ataweza kufanya lolote kumfinya mwananchi sana vile tungevyofikiria, kwa sababu ukweli ni kwamba ako na pengo kubwa la kujaza ya kuhakikisha kwamba hii bajeti ambayo anataka ikuwe ya mwananchi na kumsaidia mwananchi, pengo hilo liweze kumalizika Na kujaza pengo hilo lazima aongeze ushuru. Lakini akijaribu kufanya kuongeza ushuru na imuumize mwananchi wa kawaida, basi uchaguzi wa Agosti tarehe 9 utakuwa katika hali mbaya. Na kwa sababu ya hiyo tu naona ya kwamba labda mwananchi anaweza pata afueni, ukizingatia kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi. Lakini iwapo Ukur Yatani atasema ni muhimu kujaribu kufanya bajeti iweze kukua balance, yani ipate ratili, kupata balance katika ratili, basi mwananchi atakapoumia basi itaweza kumfanyikia vibaya yule ambaye atagombea na sera za Uhuru Kenyatta kuelekea katika uchaguzi huu. Kwa hivyo nikifanya tu utabiri tu wa kuangalia kisiasa, labda mwananchi ataponea. Lakini wakiamua hawatafanya mambo kisiasa, waende kusikiza mashirika kama IMF, basi mwananchi anafaa kujua kwamba bajeti hii inaweza kumpeleka pahali pagumu zaidi, na itabidi tuwe na Mungu atusaidie tupate viongozi ambao wanaweza kugeuza masuala ya uchumi.
Bwana Victor, tunaona tayari naweza sema uchumi tayari umeshapanda kwa sababu gasi iko juu. Gasi ambayo mtu alikuwa ananunua shilingi 600 sasa ananunua shilingi 1400, ile shilingi 1200 inauzwa takriban shilingi 2300. Kwa hivyo uchumi umepanda. Na pia tumemsikia juzi katibu katika wizara ya mafuta na madini akisema kwamba huenda bei ya mafuta ikapanda. Je, kupanda kwa bei ya mafuta katika taifa la Kenya kutakuwa kuna maanisha nini? Ikiwa ataondoa ile ruzuku subsidies ile ambayo ndio imeleta shida yote hii kwanza, alafu sasa iondolewe, itakuwaje?
Kitu ambayo tunafaa kujua kwanza ni serikali inatoza 50% kwa mafuta. So ile hata tukiongelea subsidy, I think ile kitu kwa subsidy haiko sustainable, kwa sababu kila mwezi lazima serikali itatoa pesa ili ku sustain ile subsidy. Ukiangalia serikali haina pesa haswa. So ndio kwa sababu mafuta ina cut across, inaingia katika sekta ya kilimo, viwanda, na hizo ndio sekta ambazo zinasaidia uchumi kumea. So kitu ya kwanza mi kama ningekuwa kwa hiyo position ni kuangalia ile ushuru ambayo inatozwa kwa mafuta, kwa sababu mafuta ina cuts across. But ile kitu ambayo hatujaangalia kwa hii budget ni hii budget yoyote iko based on assumptions. Kumbuka hii ni mapendekezo tu, si ati tuko na 3.3 trillion. Ni mapendekezo ambayo imewekwa na assumption mbili critical ambazo zina underpin hii budget. Namba ya kwanza ni economic growth ama kukua kwa uchumi. The assumption itakuwa ni biashara ndogo zitazidi kupanuka na wataweza kutoza ushuru kwa hizi biashara. Ukiangalia in hindsight, biashara zimekuwa zikifanya vibaya. Biashara 3 kwa 5 inafungwa kwa miaka 3. Na hii ni before corona. Corona venye iliingia, biashara saa zingine hata 4 out of 5 zinafunga. So hii assumption inamaanisha ile debt, ile ushuru tunataka kucollect, kuna possibility that hatutaweza kuichukua. Ya pili ni mvua. Ukiangalia the last 5 years kumekuwa na drought na ukosefu wa mvua. Na kilimo ni sekta kubwa ambayo inachangia pakubwa katika GDP ya Kenya. Sasa hivi inachangia kitu 20%. Na ile products za kilimo ndio inaingia katika ile viwanda around 75%. So assumption mbili critical zenye ziko hapa ni ya kwanza ni economic growth, ya pili ni mvua itanyesha kwa wakati mzuri na kilimo itakuwa sawa. So hizo assumption mbili zisipo come to fruition, inamaanisha hata ile ability kupata ile internal revenue itakuwa ni shida. Inamaanisha lazima tutaanza either enda kukopa nje ama tutazidi kukopa nchini. Tukikopa nchini, of course, financial institutions zitapea serikali pesa na ile access to finance kwa wanabiashara wadogo itazidi kuwa ngumu. So ni lazima tu question hizo the sustainability of hiyo 3.3 trillion, but also tuangalie hizi assumption kama zinaweza zitaafikiwa ili tuweze kuwa na sustainable budget.
Bwana Yaro, sijui unazungumzaje kauli ambazo zimetolewa hapo?
Asante sana Suleiman. Nikiongezea vile Victor amesema kwamba hii kwanza, hii mambo ya ruzuku subsidy ni very not sustainable. Haiwezi ikaendelea vile, na kusema kweli ile ushuru ambayo inawekwa juu ya mafuta ni mingi zaidi, so serikali inafaa kuanza kupunguza hizi ushuru.
Ndio zisikuwe na hii shida za mambo tena unaokota kwa mkono hii na tena unataka kurudisha na mkono hii ati unatoa subsidy. Na kusema kweli, the last 3 months bei za mafuta hata duniani imepanda. Kila mtu anajua bei ya mafuta imepanda kwa ajili ya pengine hata hiyo vita ya Russia na Ukraine, na bado inaweza kuendelea kupanda because sanctions hizi zikiendelea.
Naam.
Sasa jana nilikuwa naona nasoma mahali wakisema wanataka kuhakikisha kwamba mafuta ya Russia isinunuliwe, mafuta ya Urusi isinunuliwe na nchi zingine, vikwazo.
Nataka kuwekea Urusi vikwazo. Naam.
Sasa ikiwa ikifanywa inamaanisha, na ujue Russia ni one of the top producers ya mafuta wakubwa kabisa.
Wauzaji wakubwa ya naam.
So hiyo ukisema utaondoa hiyo, itabidi mafuta itapanda zaidi, na kama sasa already tumeanza kulia, na hiyo ikitendeka itakuwa mbaya zaidi. So vile tunavyosema, vile Victor amesema ni kweli ya kwamba ushuru karibu 50% ya bei za mafuta ni ushuru. Kuna excise tax, kuna ni tax mingi sana hapo. So wanafaa kuipunguza hii kidogo, ndio.
Lakini naam, lakini mbona tunapata tabu ya swala la mafuta na tunachimba mafuta?
Wacha nikujibu kwa hayo.
Mbona tupate tabu na tunachimba mafuta kule Turkana?
Suleiman, tuliweza tu kufanya utafiti wa kusema ya kwamba tunazo.
Si tuliona malori yakitoka akienda Mombasa wa.
Hiyo ilikuwa kujaribu kuona ya kwamba je, tukiamua tunafanya inaitwa export ya mafuta, tutaifanya kwa mbinu ipi na itatoka kwa bei gani, na je tunaweza kushindana na nchi zingine ambazo zinazouza mafuta katika soko ya dunia.
Zilienda siku ngapi
Lakini ukweli ni kwamba bado kazi ya kuanza
Kuchimba mafuta.
kuchimba mafuta haijaanza, na itachukua muda labda miaka miwili hivi kabla tuanze rasmi kazi hiyo ya kuweza
kutumia na kuchukua?
Kwa nini?
kuchimba mafuta.
Kwa sababu Wakenya wengi tuwafahamishe Wakenya, tuwaelimishe, kwa sababu Wakenya wengi wanaamini kwamba Kenya tuna mafuta. Na ukisema miaka miwili, unajua hata mimi mwenyewe unanishangaza kwa nini, na kuna visima karibia 30 Tullow inatuambia ilichimba.
Sasa kitu kilikuwa ni kwamba Tullow ambayo ni kampuni ambayo inayofanya kazi hii iliweza kufanya utafiti ikasema kunazo barrel fulani fulani ya mafuta katika nchi yetu ya Kenya, na kulikuwa na shida kubwa ambayo ilikuwa inatokea wakati walikuwa wanafanya utafiti huo. Bei ya mafuta duniani ilishuka zaidi sana, mpaka unakumbuka ilifika wakati mmoja ilikuwa dola 30. Na sisi wakati tunafanya utabiri wa je, tukiweza kuanza kuwekeza katika masuala haya ya kutoa mafuta kutoka Turkana na kuipeleka katika soko la dunia, je, ni bei ipi ambayo itatusaidia sisi kuweza kufanya hiyo kwa njia ya rahisi na tupate faida? Na ilionekana lazima bei ya mafuta duniani iwe katika dola 70 kuelekea juu. Kwa hivyo imechukua muda kabla haijafika mahali ambapo vitu kama shirika kama hili la Tullow na Total na China waseme kwamba ndio bei ya dunia sasa inaweza kusaidia sisi tuzidi kuwekeza fedha ili tuweze kutoa mafuta kutoka Turkana yaweze kwenda katika dunia nzima. Na sasa ndio bei ya mafuta imepanda, na ni kwa sababu hii mzozo ambao uko katika Urusi na Ukraine.
Naam.
Lakini tayari kulikuwa na ile ambayo inaitwa final investment decision ambayo ilikuwa inafaa kufanyika na kampuni ambayo inaitwa Tullow. Tayari wameshaangazia na wakasema ni kweli tunaweza kufanya hivi, lakini kampuni hiyo lazima itafute fedha kutoka kwa zile fedha ambazo wanazo ili kuwekeza katika kampuni hii yetu ya Kenya ambayo inaitwa Tullow Kenya, ndio tuzidi sasa kuweza kutoa mafuta hayo. Pili, tulikuwa tunajitayarisha kama nchi kutayarisha pipeline ya kutoa mafuta kutoka Turkana kupeleka pale Lamu ndio iweze kuchukuliwa na kwenda nchi za ng'ambo.
Kimataifa.
Tulimaliza kujenga bandari ya Lamu. Sasa kuna mambo ya kujenga pipeline ambayo tayari National Land Commission imeweza kufanya mikakati, wamenunua mashamba ambayo pipeline hiyo itapitia, na sasa imebakia sasa kumaliza mambo ya maji, alafu kuanza kutoa mafuta kutoka Turkana itawezekana, na bei hiyo inaweza kuwa nafuu na inaweza kushindana na mafuta kutoka kwa nchi zingine. Lakini kusema kwa sababu sisi tuna mafuta katika nchi hii yetu ya Kenya na tuna visima vya mafuta, sasa bei ya mafuta Kenya lazima ipungue, Itakuwa tunadanganyana na itakuwa ni ukweli, kwa sababu bado sisi kama nchi ya Kenya tunanunua mafuta kutoka nchi za nje, na mafuta yale sisi tunatoa yanaitwa crude, yani ni yale ambayo hayajasafishwa ili kurudi sasa kutumika kwa magari, kutumika katika injini ambazo zinatumika katika viwanda.
Hayajasafishwa.
Kwa hivyo bado tuko mbali, bado hatuna refinery ambayo tunaweza itumia sisi kibinafsi hapa nchini Kenya ili kuweza kuweka katika mafuta ya magari yetu na kuweka katika viwanda vyetu.
Ni juzi tu pia nimemwona Rais Uhuru Kenyatta akizindua mabomba mengine ya kusafisha mafuta katika kaunti ya Mombasa. Je, hii serikali ni kama inatuchezea, inatuonyesha vitu fulani lakini kikweli havifanyi kazi?
Ukiangalia ile changamoto nimeona in terms of policy kutoka kwa serikali ni kukosa kukuwa na mwelekeo mwafaka ama strategy mwafaka ya kusaidia industry. Nikikupea example, serikali ina sign agreement ya AGOA, agreement ambayo ina allow Kenya kuimport second hand clothes. Na hii the moment tunaleta hiyo second hand clothes inamaanisha industry yote ya cotton, ya textile yote inauliwa kwa sababu haiwezi compete. So unajiuliza utafuataje policy mbili ambayo inaua viwanda at the expense ya kuleta second hand clothes? So kuna hiyo opposites ama ile contrast ukiangalia in terms of policy direction ya serikali, na of course ina cut across different, different sectors. But jambo la muhimu yenye tunakosa kufanya ni kujua that resources ziko limited. Kwa kila shilingi 100 ambayo KRA ama Treasury ina collect 60 shillings inaenda kulipa deni. Inamaanisha tuko na only 40 shillings kuwekeza katika economy ili tuweze kulipa ile 60 shillings. Ile weakness ambayo tunaona kutoka Vision 2030 na hizi mabudget zinasomwa ni kukosa an evaluation framework. Kama tunawekeza barabara ama tunawekeza kwa oil ama hizi zingine, serikali haitoi feasibility study iseme tunawekeza katika hii sekta na hii ndio return ambayo tutaona, ili tuweze kuchagua tuseme either ni SGR ama ni ICT ama ni. So ukikosa kufanya evaluation huwezi jua, na saa zingine unaweza wekeza kwa sekta maybe ni mzuri, lakini haina ile return yenye inasaidia economy kugrow.
Asante. Haya, huyo ni Victor Otieno. Nataka tuende kwenye pumziko lingine fupi. Tukirudi tutakuja kuendelea na mjadala huu mzima unaofungamana na bajeti, manake pia kuna ile Consolidated Fund Service. Je, hii pesa ambayo imetengewa trilioni 1.33 ni ya nini?